Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، أما بعد. قال الإمام عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى صاحب العمدة: الحديث الرابع، حديث ين، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم ليستنثر، ومن استجمر فليوتر، وإذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء ثلاثا، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. وفي لفظ لمسلم: فليستنشق بمنخريه من الماء. وفي لفظ: من توضأ فليستنشق. طيب، tukiendelea na darsa zetu za kitabu Taysirul Allam Sharh Umdat al-Ahkam للإمام العالم أبي عبد الرحمن عبد الله ابن عبد الرحمن آل بسام رحمه الله تعالى. Na leo tunaingia hadithi ya nne. Wala nazalu fi kitabi tahara, na bado tunaendelea na kukisoma kitabu cha tahara, al-ahkamu almutaalliqa bi taharati almuslim. Kitabu tahara kimekusanya hukumu mbalimbali zenye kufungamana na tahara ya Muislamu. Sasa leo ni hadithi ya nne. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, idha tawaddaa ahadukum, pindi atakapotawadha mmoja wenu. Idha tawaddaa ahadukum, pindi atakapotawadha mmoja wenu, falyaj'al fi anfihi ma'an, basi na aweke katika pua yake maji. Falyaj'al fi anfihi ma'an, basi na ayaweke katika pua yake maji. Wa huwa almusamma bilistinshaq, kuyavuta maji kuyapeleka puani kunaitwa alistinshaq, kwa maana afanye hiyo alistinshaq. Thumma liyastanthir, kisha na ayatoe humo puani. Alistinthar ni kule kuyatoa sasa yale maji uliyoingiza puani. Idhan alistinshaq wa idkhalu alma ila al-anf, ni kule kuingiza maji katika pua. Walistinthar ikhrajuhu minhu, kule kuyatoa hayo maji kutoka puani. Thumma liyastanthir, kisha na ayatoe maji hayo. Wayafalu hadha inda alwudu, na mtu anafanya jambo hili wakati wa kutawadha. Hii ni sifa mojawapo miongoni mwa wasifu wa kutawadha. Hadhihi alkayfiyya alistinshaq walistinthar sifatun min sifati wudhu'i nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huu ni mtindo mmojawapo katika mitindo ya utawadhaji wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuingiza maji puani kisha kuyapenga maji yale. Wal anfu min alwajhi, na pua ni sehemu ya uso. Kwa hivyo Wakati gani pua itaoshwa kwa kuyaingiza maji na kuyapenga? Ni ule wakati unauosha uso katika udhu, Lianna al-anfa min alwajhi. Tuko pamoja budha? Naam. Kisha akaendelea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, waman istajmara falyutir, na yeyote atakayestanji kwa mawe. Waman istajmar, na yeyote atakayestanji kwa mawe, falyutir, basi na afanye kwa witiri, namba isiyogawanyika. Na wanasema aqallu dhalika thalathan, kwa uchache astanji kwa mawe matatu. Hiyo ndio aqal alwitri fil istijmar. Wala kwamba witri inaanzia moja, lakini aqal alwitr fil istijmar, uchache idadi ya witri katika hili jambo la kustanji kwa mawe, ataanza kwa mawe matatu. Akiona kwamba hajasafishika bado, ataongeza, yazid, atazidisha hayo mawe. Na namba inapokuwa shufaa, ajitahidi sasa ahitimishe kwa witiri. Mfano, umekwenda kustanji, umechukua mwenyewe mawe yako matatu, lakini sasa ulipofika huko mambo yakawa tofauti, ukapata mzigo wa maana, ikawa yale mawe matatu hayafui dafu. Sasa utaongeza jiwe la nne, kisha kuwa nne. Sasa ni namba shufai. Ili iwe namba witiri inabidi uongeze la tano. Umepiga la tano bado ukaona la sita. Kisha ushachukua jiwe la sita, usiishie sita, ifanye namba shufaa kuwa witiri, unakwenda ngapi? Saba, wa hakadha, mpaka utaposafishika. Mtindo ni huo, kuhitimisha uoshaji kwa idadi ya witri. Lakini kama utasafishika kwa matatu tu, tatosha. Na haijathibiti kujisafisha kwa aqal min thalatha. Waman istajmar, na yule atakayestanji kwa mawe, falyutir, basi na afanye witri huko kustanji kwake. Katika baadhi ya kutubu alhadith, hadithi hii imeishia hapa, na kipande kinachoanza wa idha staiqadha, hiyo ni hadithi nyingine, kama vile alivyoweka Imam Malik rahimahullahu ta'ala fi al-Muwatta wa ghayruhu. Lakini riwaya Bukhari amejalia ni hadithi moja kwa kuwa sanadi yake imefanana, idhan jamaa bainahuma. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa idha staiqadha ahadukum, na pindi atakapoamka mmoja wenu, min naumihi, kutokea katika usingizi wake. Tutaona hapo khilafu ya ulama, usingizi huu ni usingizi gani? Je, ni usingizi wowote sawa sawa, ni usingizi wa usiku au wa mchana, au ni makhsus kwa usingizi wa usiku tu? Tutakuja kuyaona hayo katika sharhi. Wa idha staiqadha ahadukum, na pindi atakapoamka mmoja wenu, min naumihi, kutokea katika usingizi wake, falyaghsil yadayhi, na aoshe mikono yake miwili. Fi'lu al-amr al-maqrun bilam al-amr wa lam al-amr min al-jawazim. Hapo ni fi'lu amr imeambatanishwa na lamu ya amr, falyaghsil, na ndio maana imekuwa fi'lu hapo ni majzuman. Wa hadhihi min siyaghi al-amr, na haya ni katika matamko ya kuamrisha. Falyaghsil yadayhi, basi na aioshe mikono yake miwili, kabla ya yudkhilahuma, kabla ya kuiingiza hiyo mikono miwili, fil inai, katika chombo, thalatha, aioshe mara tatu. Falyaghsil yadayhi, na aioshe mikono yake miwili, kabla yudkhilahuma, kabla ya kuingiza hiyo mikono miwili, fil inai, katika chombo, thalathan, aoshe mara tatu. Kwa hivyo ukiamka usingizini na unataka kwenda kutawadha, usianze kuingiza mikono moja kwa moja kwenye kile chombo chenye maji. Osha mikono kwanza, ima katika maji mengine au hayo hayo kwa kuyamimina katika mikono yako. Ioshe mikono yako mara tatu, kisha sasa baada ya hapo dumbukiza hiyo mikono na uendelee na kutawadha. Sawa sawa. Kwa nini Mtume anasema fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri, hajui, aina batat yaduhu, ni wapi umelalia mkono wake, ay fi naumihi billayl, katika ule usingizi wake wa usiku. Fa inna ahadakum, na hakika mmoja wenu, la yadri, hajui, aina batat yaduhu, wapi umelalia mkono wake. Wengine wanasema bata pia ina maana ya sara, kama tutavyoona, kwa maana hajui wapi ulipoishilia mkono wake, hatima ya mkono wake katika huo usingizi wake ulikuwa wapi. Inawezekana umeamka mwenyewe unaona mkono uko kifuani, kwamba kumbe nilikuwa nimelala nimeshika kifua changu, lakini hujui wewe hali iliyokukuta kwenye usingizi, pengine ulipinduka pinduka na mkono wako ukaenda sehemu zingine, hujui wewe hatima ya mkono wako ilikuwa wapi. Na ndio wanataja baadhi ya ulama maneno ya kutisha kabisa, wakiwazungumza wale munkiru as-sunna, wale wapinzani wa sunna. Mmoja katika watu, na ile amelitaja al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali katika baadhi ya vitabu vyake, alikuwa akipinga sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hadithi hii. Fakala mustankiran, akasema hali ya kuwa ni mwenye kupinga, ana a'rif aina tabitu yadi, mimi ninajua wapi unalala mkono wangu, kilala ni mimi nimetulia. Sipana watu wako hivyo, nikilala nimetulia, najitambua. Kwa hiyo akiamka anatia mkono tu kwenye maji. Sheikh anasema akapewa adhabu huyu kwa sababu ya ujeuri wake. Siku ya siku akaamka kukuta nusu ya kiganja ipo ndani ya dubur, istinkara li sunnati nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usizungumze tu bwana. Fa inna ahadakum, kwani hakika mmoja wenu, la yadri aina batat yaduhu, hajui wapi ulilala mkono wake. Wa fi lafdhi li muslimin, na katika lafudhi la Muslim, katika tamko la Imam Muslim imekuja ziada, falyastanshiq biminkharaihi min alma, falyastanshiq, na ayaingize, ndio maana yake, ay falyudkhil, falyastanshiq, na ayaingize, biminkharaihi, kwa kupitia tundu zake za pua. Falyastanshiq, na ayaingize, biminkharaihi, kwa kupitia tundu zake za pua, min almai, maji. Min hapo ilipo ni zaida, ni kana kwamba haipo asili yake. Falyastanshiq biminkharaihi almaa, naam, wanaita zaidatu muqhama, na inaletwa hii kwa faida nyingi, minha taqwiyatu jumla wa tawkiduha. Falyastanshiq, na ayaingize, biminkharaihi, kwa kupitia tundu zake mbili za pua. Minkharaihi, tundu mbili, kwa tundu zake za pua hizo mbili, min alma, maji. Wa fi lafdhin, na katika tamko lingine, man tawaddaa, yoyote atakayetawadha, falyastanshiq, na ayapandishe maji puani.
Man tawaddaa, yoyote atakayetawadha, falyastanshiq, naye pandishe maji puani. Yaqulu sharih rahimahullahu ta'ala, Sheikh Abdullah al-Bassam, mshereheshaji sasa wa Umda, anasema gharibu alhadith, maneno mageni katika hadithi. La kwanza qauluhu idha tawaddaa ahadukum, yani idha sharaa min alwudu'i, pindi atakapoanza, idha sharaa fil wudu'i, pindi atakapoanza katika kutawadha, ndio maana yake. Liyastanthir, yani maana yake liyukhrija almaa min anfihi, na ayatoe maji kutokea puani kwake. Hiyo ndio alistinthar. Waswahili wanasema apenge, kupenga. Yani liyukhrija almaa min anfihi, maana yake ayatoe maji kutokea puani kwake. Baada idkhalihi fihi, baada ya kuyaingiza maji hayo ndani ya hiyo pua. Wa idkhaluhu, na kuyaingiza hayo maji puani, walistinshaq, ndio inaitwa alistinshaq. Idhan alistinshaq ni kuyaingiza maji puani, Walistinthar ni kufanyaje? Ni kuyatoa, kama tulivyosoma katika fiqhi kwenye kitabu chetu Mulakhas. Utaratibu wa kuingiza maji puani, utayaingiza kwa mkono wako wa kulia, lakini kuyatoa utayatoa kwa mkono, utayapenga kwa mkono wa kushoto. Alistinshaq bil yad al-yumna walistinthar bil yad ايش al-yusra. Naam. Thalithan, neno la tatu, istajmara. Aliposema waman istajmara, qala istamala al-hijara, istamala al-jimara. Aliposema istajmara ay istamala aljimara, atakapotumia aljimar. Nini jimar? Qala wa hiya alhijara, nayo ni mawe hayo. Na wanasema ulama wa tadkhul yani ghairu alhijara min aljamadat, vile vile yanaingia yasiyokuwa mawe katika vitu vigumu. Istijmar inaweza kufanyika na yasiyokuwa mawe. Kikosa mawe ukapata kigongo au vigongo vya mti, vimbao, itafaa kufanya nayo istijmar. Allahumma ila vile vilivyokatazwa kama al-azm, kama mifupa na mfano wake. Kadhalika leo kuna mataulo ya kisasa inafaa kufanya istijmar. Hizi toilet paper, wipes zipo hizo, unaweza kujisafisha na vitu hivyo, yote ni katika istijmar. Wa hiya alhijara, nayo ni mawe. Liqat'i al-adha al-khariji min ahadi as-sabilain, kwa ajili ya kuiondosha, liqat'i ay liizalati, liqat'i al-adha, kwa ajili ya kuondosha uchafu, al-khariji min ahadi as-sabilain, wenye kutoka huo uchafu kupitia moja ya njia mbili, ima njia ya mbele au njia ya nyuma. Asema wa walistinja'u bilhijara, ndio maana alistijmar, na huko ndio kustanji kwa kutumia mawe. Neno la nne anasema falyutir, na afanye kwa witri, eliyunhi istijmarahu ala witri, na ahitimishe huko kustanji kwake kwa mawe juu ya witri, namba witri, wa huwa alfard, nayo ni namba kweke isiyogawanyika, mithlu 3 wa 5 wa nahwihima, mfano tatu kama ni mawe yawe matatu au matano na mfano wa hayo. Wala yakunu qat'u alistijmar liaqalla min 3 li'annahu lam yathbut. Wala yakunu qat'uhu alistijmar, na wala kusiwe kumaliza kwake huko kustanji kwa mawe, liaqalla, ni kwa kilichokuwa kichache zaidi, min 3, kuliko mawe matatu. Usije ukastanji kwa mawili au kwa moja, Haifai, ni tatu kuendelea, na utahitimisha kwa namba witri. Naam.
Neno la tano ambalo limekuja kwenye hadithi, qala alayhi salatu wassalam, fa inna ahadakum la yadri ila akhirih, maneno haya mpaka mwisho wake, ta'lilun li ghasli al-yad ba'da al-istiqaf. Hii ni sababu ni illa. Maneno haya yanatoa sababu li ghasli al-yad, kwa ajili ya kuosha mkono, ile sababu ya kuosha mkono baada al-istiqaf, baada ya kuamka. Kwa nini umeambiwa uoshe mkono mara tatu kabla hujauingiza katika chombo cha maji ya udhu? Ni kwa sababu hujui wewe mkono wako umelala wapi bwana. Usingizi ni nusu ya kifo Na wakati mwingine usingizi raha yake hujitupetupe, pinduke huku na upinduke huku. Ndio maana wengine wakajikuta wako chini, kama kitanda chenyewe ni kile 3 kwa 3, unajikuta chini, mwenyewe ulikuwa unapiga una crawl. Si kwamba ni watoto tu wanalala vibaya, hata sisi pengine haturekodiwi tu. Hata mtu akikurekodi utajicheka. Neema usingizi Sheikh. Haya, neno la sita, batat yaduhu, aliposema Mtume alayhi salam, fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, wapi umelalia mkono wake. Aliposema batat yaduhu, haqiqatul mabiti yakunu min naumi al-layl, uhakika wa almabit, usingizi ambao unaitwa almabit, haqiqatul mabit, uhakika wa almabit yakunu, unakuwa min naumi al-layl, kutokana na usingizi wa usiku. Ndio maana baadhi ya ulama wakasema hukumu hii itamuhusu yule aliyelala usingizi wa usiku kisha akaamka, kwa sababu ya neno hili la yadri aina batat yaduhu, kuja kuona khilafu. Anasema waqad haka Az-Zamakhshari, anawataja maulama ambao wametafsiri pia bata kwa maana ya sara. Waqad haka, kwa hakika amefanya masimulizi Az-Zamakhshari Abu al-Qasim Mahmud ibn Muhammad ibn Umar Al-Khawarizmi Az-Zamakhshari Al-Mu'tazili, bingwa wa lugha huyo, lakini ndio hivyo alipata inhirafu katika itikadi yake. Wanawachuoni kafariki mwaka wa 538 rahimahullah. Waqad haka Az-Zamakhshari, amefanya masimulizi ya Az-Zamakhshari wa Ibn Hazm Al-Dhahiri, Abu Muhammad Ali ibn Ahmad ibn Sa'id ibn Hazm Al-Farisi thumma Al-Andalusi Al-Qurtubi, wanawachuoni wa Ulaya wa Spain, Andalus, Imam adhim, fariki mwaka 456 rahimahullahu ta'ala. Pia amesimulia Ibn Hazm wal-Amidi wal-Imam al-Amidi Saifuddin huyo Abu al-Hasan Ali ibn Abi Ali ibn Muhammad ibn Salam, wengine nasema Ibn Salim al-Amidi, wanachuoni wa karne ya 6, kafariki mwaka 631 Hijiria. Naye amesimulia wa Ibn Burhan, na amesimulia Ibn Burhan al-Amidi. Huyu alikuwa ni Hanbali, lakini mwisho umri wake akaingia katika madhehebu ya Shafi'ia. Kwa hiyo wanasema al-Amidi wakimtaja sema al-Hanbali thumma al-Shafi'i. Wa Ibn Burhan, na amesimulia Ibn Burhan wa huwa Abu al-Fath Ahmad ibn Ali ibn Muhammad ibn Burhan al-Shafi'i. Huyu ni mshafi kindakindaki, mwanachuoni wa karne ya 5, kafariki mwaka 518. Vigogo hawa wamesema waqad haka az-Zamakhshari wa Ibn Hazm wal-Amidi wa Ibn Burhan annaha, kwamba hilo neno hilo batat takunu bimaana sara, wala kwa maana ya sara. Sasa ukisema ni sara, hapo hutohusisha usingizi wa usiku tu, utaingia hata usingizi mwingine wa mchana. Kwa tafsiri aina batat yaduhu, maana yake aina sarat yaduhu, wapi Ulipoishilia, ulipokomea mkono wake, sio ulipolalia usiku huko Abu Dhabi. Haya, kwa hiyo ukisema hawa wanasema kwamba annaha aibatat takunu bimaana sara, pia inakuwa kwa maana ya nini? Ya sara. Fala takhtassu biwaqtin, sasa haitofungamana na wakati maalum, si ndio? Hiyo bata haitofungwa na wakati wa usiku peke yake. Fala takhtassu biwaqtin, basi na haihusiki sasa, haihusiki kwa wakati maalumu kama ilivyokuwa tafsiri ya mwanzo kwamba almabitu yakunu min naumi layl, lakini ukitafsiri bata kwa maana ya sara, fala takhtassu biwaqtin, sasa haitohusishwa kwa wakati maalum, usiku itaingia na mchana itaingia. Naam. Kisha akasema jambo jingine, wa idha utliqat alyad, na pindi ukitamkwa moja kwa moja mkono, neno alyad likitamkwa moja kwa moja kama hapo katika hadithi, aina batat yaduhu, umetamkwa alyad. Wa idha utliqat alyadu, na pindi ukitamkwa moja kwa moja mkono, falmuradu biha, na muradi wa alyad alkafu ni nini? Kiganja. Kwa hivyo kuosha mara tatu ni kuosha kiganja, sio ukaosha mpaka kwenye mafundo huko, ni viganja. Neno la saba ambalo limekuja kwenye hadithi, faliyastanshiq. Alistinshaqu maana yake wa idkhalu alma'i fil anf, ni kuyaingiza maji katika pua. Sheikh anasema maana alijmali, maana ya jumla sasa iliyokuja katika hadithi hii, hitimisho au ufupisho wa ambacho kimeletwa na hadithi hii. Qala rahimahullahu ta'ala al-Imam Abdullah al-Bassam anasema yashtamilu hadha al-hadithu ala thalath faqaratin, imekusanya hadithi hii juu ya vipengele vitatu, juu ya vitatu katika vipengele, kwa Kiswahili cha kinyume nyume, lakini kwa Kiswahili chenyewe bila kuangalia maneno yalivyopangwa. Yashtamilu hadha alhadithu, imebeba imekusanya hadithi hii ala thalathi faqaratin, juu ya vipengele vitatu, na inafaa kusema faqaratin, juu ya vipengele vitatu. Likulli faqratin hukmuha alkhas biha, kila kipengele katika hadithi hii kina hukumu yake maalumu kwa kipengele hicho. Kisha anasema wahid, kipengele cha kwanza, fadhukira, pakatajwa katika hadithi anna almutawaddia, kwamba mwenye kutawadha, na baadhi ya chapa zimetaja binau lilmalum fadhakara, zilizotia shakli inafaa pia. Fadhukira, pakatajwa anna almutawaddia, kwamba yule mwenye kutawadha, idha sharaa fi alwudhu'i, pindi akianza katika kutawadha kwake, adkhala almaa fi anfihi, atayaingiza maji katika pua yake. Thumma akhrajahu, kisha atayatoa hayo maji minhu, kutokea humo katika pua. Thumma akhrajahu, kisha atayatoa hayo maji minhu, kutokea humo katika pua. Wa huwa alistinshaqu walistintharu almadhkur fi alhadith, na hiyo ndio alistinshaq na ndio alistinthar iliyotajwa katika hadithi, kule kuyaingiza na kufanyaje na kuyatoa. Lianna al-anfa min alwajhi, kwa sababu hakika pua ni katika uso, alladhi, uso ambao umira almutawaddiu bighaslihi, ameamrishwa mwenye kutawadha kuosha huo uso. Waqad tadhafarat alahadithu as-sahiha ala mashru'iyatihi, na kwa hakika zimekuja kwa wingi. Waqad tadhafarat alahadithu, na kwa hakika zimekuja kwa wingi hadithi as-sahihatu, zilizokuwa sahiha, ala mashru'iyatihi, juu ya usheria wake kuosha pua, ay ala mashru'iyati ghasli al-anf alladhi huwa min alwajhi, sawa. Waqad tadhafarat alahadithu, na kwa hakika zimekuja kwa wingi hadithi as-sahihatu zilizokuwa sahihi, ala mashru'iyatihi, juu ya usheria wake hilo la kuosha pua. Li'annahu, kwa sababu hakika hilo jambo hilo, minan nadhafati almatlubati shar'a, ni katika usafi wenye kutakiwa kisheria. Hichi ni kifungu cha kwanza. Thaniyan, kipengele cha pili kilichokuja katika hadithi. Thumma dhukira aidan, kisha pakatajwa vile vile, anna man arada qat'a al-adha al-kharij minhu bilhijara, kwamba hakika mwenye kutaka kuondosha uchafu wenye kutoka kwake, ima katika dubur au qubul, sawa, bilhijara, kwa kutumia mawe. Mwenye kutaka kujisafisha uchafu wake kwa kutumia mawe, ima ni haja kubwa au ndogo, an yakuna qat'uhu ala witri, kuwe huko kuondosha kwake huo uchafu ni juu ya mtindo wa witri. Wa aqalluha thalathun, na uchache wake ni vijiwe vitatu. Wa a'laha, na kiwango chake cha juu ma yanqati'u bihi al-khariju, ni kile kiwango ambacho kitamalizika kwa kiwango hicho kile chenye kutoka. Kihitaji mawe 7, 10, watu hawafanani, si ndio? Kuna mtu mwingine kijiwe kimoja, viwili, vitatu, mwingine hapana, kwa sababu watu watofautiana vyakula pia, Sheikh. Wa a'la, na kiwango cha juu, ma yanqati'u bihi al-khariju, ni kile ambacho itamalizika kwa hicho kiwango hicho kile chenye kutoka. Wa tanqil mahallu, na patakuwa pasafi mahala pale. Wa tanqi almahallu, na patakuwa masafi, patakuwa pasafi pale mahala penyewe penye hiyo adha. In kanat witran, ni mmoja itakuwa idadi ni witri. Wa illa in kanat witran, ikiwa idadi ni witri, kwa maana uko kusafisha ukitosheka kwa idadi ya witri. In kanat yani alqat'u witran. Wa illa, na kama si hivyo, kwa maana haitotosha hiyo namba witri, zada wahida, ataongeza mara moja. Tutiru a'dad ash-shuf'i, hiyo moja hiyo itazifanya witri zile idadi za shufaa. Tumeeleza hapa Ikiwa utafanya mara nne, sasa ongeza, usiishie kwenye nne, ongeza moja iwe tano, witri tayari. Haya, umehitajia ya sita, ukishafanya sita usiache hapo kwenye sita, ongeza moja iwe ngapi? Saba. Kipengele cha tatu, thalithan, wa dhukira aidan, na pametajwa vile vile kwenye hadithi, anna almustayqidha min nawmi al-layl, kwamba yule mwenye kuamka kutokea kwenye usingizi wa usiku, la yudkhilu kaffahu fil ina'i, hakiingizi kiganja chake katika chombo moja kwa moja. La yudkhilu kaffahu fil ina'i, hakiingizi kiganja chake kwenye chombo. Kadhalika au yamassu biha, au akagusa kwa hicho kiganja shay'an ratban, kitu chenye umajimaji. Usishike kitu ambacho kimetota, kwa sababu huwezi kujua ule mkono una nini, kwa sababu ukishika kitu kilichotota ambacho kina umaji umaji utaacha athari pale. Au yamasu, kwa maana hairuhusiwi. La yudkhilu kaffahu fil ina, asikiingize kiganja chake katika chombo. Au yamasu biha, au asiguse au akagusa kwa hicho kiganja. Hii ni maatufu ya kule la yudkhilu au yamassu au la yamassu, sawa Ni maatufu ya kule nyuma. Au yamassu biha, au kugusa kwa hicho kiganja shay'an ratban, kitu ambacho ni kilichotota cha umajimaji, Asifanye hivyo hata yaghsilaha thalatha marati, mpaka akioshe hicho kiganja mara tatu. Lianna nauma al-layl, Sheikh anasema kwa sababu usingizi wa usiku ghaliban, mara nyingi Ghaliban, mara nyingi. Waswahili wakisema aghlabu ndio mara chache, kinyume nyume, Waarabu ni nyingi. Lianna nauma al-layl, kwa sababu hakika usingizi wa usiku ghaliban, mara nyingi yakunu tawilan, unakuwa ni mrefu, ila kwa wale walalavi ambao mkulala tu hawana kazi. Kuna midude inalala mchana mpaka anaamshwa na watoto, amka, wako hao, kwa sababu ghaliban usingizi wa usiku unakuwa ni mrefu, watu wanalala sana usiku. Wayaduhu tatishu fi jismihi, na mkono wake unahamahama katika mwili wake. Fala'allaha tusibu ba'd almustaqdharat, na huenda huo mkono ukashika baadhi ya vitu vichafu. Wa huwa la ya'lamu, na hali ya kuwa yeye hajui. Fashuria lahu ghasluha linnadhafati almashru'a, pakawekwa sheria kwake yeye huyu mlalaji kuosha huo mkono kwa ajili ya usafi wenye kutakiwa na sheria. Sawa sawa, tumefahamiana eh? Fiqh inataka twende tu. Na shekhe hapo atataja ikhtilafu ulama, ikhtilafu ya maulama kwenye kadhia ya usingizi. Ni usingizi upi huo ambao pamefanya ni sheria baada ya usingizi huo kuosha mkono? Je, ni usingizi wa usiku tu kama tulivyoelezwa hapa, au wana wengine wana rai nyingine? Muda wetu umeisha huu, darasa itakuja kuanzia hapa. Wa bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.